Nataka uone upentekoste ulikoanzia. Kwanza nimekuanzia ujue maana ya Pentekoste, kwa sababu unaweza ukasali kwa Pentekoste wakati hujui maana ya Pentekoste. Nimesema katika lugha ya Kigiriki Pentekoste ni 50 au siku ya 50. Ni tukio ambalo lilikuwa linafanywa na Wayahudi kila mara kwenda kusherekea huko Pasaka. Siku hizo za Pasaka walikuwa wanaenda wanasherekea huko, wanasherekea huko, lakini hilo tukio likaungamanishwa na Yesu alipofufuka, akakaa hapa duniani siku 40, baadaye akapaa, akawaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu, akaenda kumwambia Baba ampe ahadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanafanya siku ya 50 sikukuu yao, ikagongana na siku ya 50 ya Roho Mtakatifu kushuka katika kanisa la Bwana. Na hapo ndipo kanisa la Mungu lilizaliwa. Narudia, uandike hiyo point. Na hapo ndipo kanisa la Mungu lilipoanzia, lilipozaliwa. Na hapo ndipo upentekoste ulipoanzia. Na hapo ndipo kanisa la Mungu lilipozaliwa. Wangapi wameelewa hicho kitu? Hapo Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu, wakazungumza kwa lugha nyingine. Kama humu tulivyo, kuna kila namna ya makabila, tukaanza kunena, lakini nikinena mimi unasikia wewe kikabila chako. Ndivyo ilivyokuwa kwenye makabila ambayo yametajwa pale. Walikuwa wamekusanyika pale kwa ajili ya kwenda kutoa shukrani kwa Mungu. Wana mazao yao mapya, walikuwa na desturi ya kutoa shukrani. Wakishavuna wanaenda wanatoa nini? Shukrani. Alafu wanamuomba Mungu tena mwaka kesho awasaidie. Ndicho walichokuwa wakifanya Wayahudi mpaka leo. Wanakusanyika pale, wanamshukuru Mungu, alafu kuhani anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanaomba tena kwa ajili ya Mungu kuwajalia mwaka mwingine waweze kufanikiwa. Ndicho walikuwa wanafanya kila mwaka. Lakini Yesu alichokifanya, akachukua ile siku akaiungamanisha na ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wakati mwingine wengine wanasema Pentekoste ni siku ya mavuno. Inatakiwa hapa Pentekoste sisi tunaweza tukaisherehekea Mei, nafikiri kwenye mwezi Mei. Kwa hiyo inatakiwa mwezi huo Mei twende tukavune roho za watu. Hao walivuna mazao, sisi kinyume chake tunavuna nini? Roho za watu. Sasa narudi kwenye pointi yangu, narudi kwenye kichwa cha habari. Nimesema upentekoste wetu wa leo umepoteza uhalisia wake. Neno uhalisia ni kupoteza umaana wa kitu, si ndio? Nashindwa nitolee mfano gani ili mtu aelewe. Yaani kuna wakati unaweza ukanunua nguo, umenunua suti, wakati unanyosha ukachoma, afu ukaenda kuweka kiraka. Ukifanya hivi ile nguo imepoteza nini? Uhalisia wake kwa au ukafua nguo ikawa inatoa rangi. Baada ya muda ile nguo ikatoka kwenye hali yake, kwenye uhalisia wake, kinakuwa kitu kingine. Sasa upentekoste wa leo umepoteza uhalisia wake. Watu wanaabudu kitu kingine. Tunaabudu kitu tusichokielewa. Nirekebishe, haijakaa vizuri. Tunaabudu kitu tusichokielewa. Naomba unisikilize, naomba usiiname. Kama hujui unayeandika, weka kalamu chini. Bora watu wameinama tu hapo, sijui wanasoma nini. Weka kalamu chini kama hujui unayeandika, ila nitazame. Sababu bora ukanitazama unapata kitu kuliko kuinama kwenye yale unayoandika. Hiki ni cha muhimu sana. Makanisa mengi yamepoteza uhalisia, yamepoteza mwelekeo. Hebu soma mstari wa 40 ngapi hapo? Mstari wa 42 hadi 47.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Walipojazwa Roho Mtakatifu, kilichotokea walianza kupata nguvu ya kudumu katika fundisho la mitume.
Na katika ushirika,
Na katika ushirika,
na katika kumega mkate,
na katika kumega mkate meza ya Bwana, na katika kusali.
na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu,
Sikia kilichotokea baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Wanadumu kwenye mafundisho, wanamega mkate, katika ushirika, katika kusali. Hofu ikafanya nini?
ikawatawala. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Mungu akaanza kuachilia ishara na miujiza ikaanza kufanywa na mitume.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja
Biblia inasema na wote walioamini walikuwa mahala pamoja,
na kuwa na vitu vyote shirika,
vitu vikawa shirika,
wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo,
wakiuza mali zao na vitu walivyokuwa navyo.
na kuwagawia watu wote kama kila mmoja alivyokuwa na haja.
Ndiyo
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu,
walidumu kusali,
wakimega mkate nyumba kwa nyumba,
wakimega mkate nyumba kwa nyumba,
na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe,
na kushiriki chakula chao cha mwili kwa furaha na kwa moyo mweupe.
wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku
Wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku
kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hiyo ndiye Pentekoste. Hapo ndipo tunachukua sifa ya Upentekoste. Leo hakuna Upentekoste wa staili hiyo. Walikuwa wanapenda kuomba, walikuwa wanapenda kufunga, walikuwa wanapenda kushuhudia, walikuwa wanapenda kuwasaidia watu, walikuwa wanapenda kufanya hiki na kile, wakaupendeza moyo wa Kristo. Mungu akafanya maajabu na ishara nyingi kupitia mikono ya mitume. Watu wakawa na furaha, wakaingiwa na hofu. Sio hofu ya kuogopa bundi, hofu ya kumcha Jehova. Yaani asipokuwepo kwenye ibada anasikia kupungukiwa, asipoomba anasikia ameharibikiwa. Huo ndio Pentekoste ambao ulitokea siku ya 50 wakati wanafunzi wako pale Yerusalemu. Sasa chukua Pentekoste wa leo, linganisha na hayo tuliyoyasoma hapo. Twende kitabu kingine, twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, soma mstari tu wa 8. Linganisha uone Upentekoste wako wa leo kama unalingana huo ambao unatajwa hapo. Leo Pentekoste imekuwa dini ya kawaida. Yaani wamepoa watu mpaka wamepitiliza.
Nasoma Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu
Sikia, anasema msiondoke Yerusalemu ili mpokee nguvu.
akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
aibu haitakuwepo tena ya kutangaza jina la Yesu.
na katika Uyahudi wote
Mtaenda kila mahala, ndiyo, na hata mwisho wa nchi.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mimi sijui kwamba watu wanaelewa ninachofundisha leo. Wangapi wanaelewa? Hiyo ndiyo ilikuwa kazi ya Upentekoste. Wapentekoste wa miaka ya nyuma, kuanzia miaka ya 80 hapa kuja mpaka mwaka 2000 Tanzania, haukuwa huu. Sikiliza, haukuwa huu. Yaani huu ulionao ni dini yako mwenyewe, sio Pentekoste. Walipojazwa Roho Mtakatifu, ndio maana unaona kwenye makanisa ya mitume ishara, maajabu zilikuwa sio za kutafuta, kwa sababu Roho Mtakatifu alitake control, alichukua nafasi yake. Leo kwenye makanisa ya Kipentekoste hamna Roho Mtakatifu. Na kwa taarifa yako, kama hamna Roho Mtakatifu, hilo sio kanisa la Kipentekoste. Narudia, kama hakuna Roho Mtakatifu, ni makanisa mengine kama hilo na hilo na hilo na hilo. Lakini kinachotutofautisha sisi na makanisa mengine wa Pentekoste ni Roho Mtakatifu. Huyo alipowaingia wale wanafunzi, Biblia inasema aibu tupa kule. Biblia Biblia inasema Petro alikuwa sio mtu msomi. Alipojazwa na Roho Mtakatifu akasimama katikati ya umati wa watu, anawaeleza haya mambo. Walianza kuwabeza, wakasema wamelewa. Akasema no, hatujalewa kwa sababu ni saa 3 asubuhi. Kwa maana hiyo yamkini kulikuwa na sheria kule kwamba mchana watu wasilewe. Akasema hawajalewa, bali ni ile ahadi ambayo Yesu alisema, si ndio? Nabii Yoeli alitabiri kwamba siku za mwisho Roho Mtakatifu atamwagwa kwa kila mtu mwenye nini? Mwenye mwili. Hakuna Pentekoste kama hakuna Roho Mtakatifu. Litakuwa kanisa kama kanisa la kawaida. Unavyoona watu wanatumia maji, wanatumia sabuni, wanatumia mchanga, wanatumia chumvi, hakuna Roho Mtakatifu hapo. Nisikilize wewe mtembeaji wa makanisa, hakuna Roho Mtakatifu hapo. Roho Mtakatifu ndiye anayelimanage kanisa, ndiye anayeliongoza kanisa. Baada ya Yesu kuondoka, Biblia inasema alilikabidhi kwenye mikono ya Roho Mtakatifu. Na Wapentekoste wa zamani, ulipokuwa ukiokoka mara ya kwanza, ukifika wanakubatiza, wakiweza kukubatiza unajazwa Roho Mtakatifu, unashiriki meza ya Bwana. Matendo matatu makuu walikuwa watu wanafanywa. Leo kuna walokole hajabatizwa na nasikia raha, alafu ashiriki meza ya Bwana nasikia raha, haneni kwa lugha nasikia raha. Wewe sio Mpentekoste, na utapata utamu wote wa dini ya Kipentekoste. Ndio maana unaona makanisa yamekuwa makanisa ya kawaida, hamna nguvu za Mungu. Pentekoste, yani maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu ameshuka na amekabidhiwa mkoba, amekabidhiwa mikoba, amekabidhiwa kwa ajili ya kuliendesha nini? Kanisa. Ndio maana unaona watakatifu wapo nyuma wa Kitanzania miaka ya 80 kuja mpaka 2000 hapa katikati hapa, walikuwa wanaimba nyimbo watu wanalia, walikuwa wanaomba watu wanalia, wanashinda makanisani, wanaenda kwenye milima wanaomba. Leo subutu, subutu, sio Pentekoste. Pentekoste ya zamani mtu alikuwa akitenda dhambi watu wanalia, kwa nini amezini? Kwa nini wanalia? Leo watu kutenda dhambi, upentekoste wa leo, watu wetu wa leo kutenda dhambi kama kawaida, na nasikia raha. Na pengine mhubiri anakuja na ubiri, pengine mwimbaji anakuja na imba usiku kazini. Sio Pentekoste hiyo. Watu wa zamani walipokuwa wanaambiwa kufunga walifunga. Kanisa la leo, Pentekoste fake ya leo, watu hawahitaji kufunga. Hiyo ni Pentekoste fake na utamuona Mungu. Walikuwa wanafunga, wakipatana wanafunga na Mungu anaonekana. Ulishawahi kuwaza? Naomba upige huyo konzi aliyelala huyo, wewe tutakutoa kanisani. Lete ujinga kanisani uone. Umesikia? Haikuwa hivyo. Kwa nini leo hamna nguvu za Mungu kwenye makanisa ya kiroho? Hamna. Sio Pentekoste hii, ni branchi ya ibilisi imejiotesha kutoka kuzimu. Hakuna Mungu, hamna Mungu. Kama Mpentekoste huwezi ukafunga. Mpentekoste huwezi ukahudhuria kipindi cha ibada hata kimoja. Mpentekoste huwezi ukatoa sadaka. Mpentekoste huwezi ukatoa sadaka yoyote. Mpentekoste hauwezi ukafanya chochote. Wewe ni mpagani Mpentekoste. Mpentekoste gani unafurahia kuzini, kufanya zinaa, unafurahi alafu unasema nimeokoka? Wewe hujaokoka na wala sio Mpentekoste. Wewe ni mpagani uliyeokoka. Unasali kwa warokole, tena hujaokoka, ni mpagani unayesali kwa warokole. Hutapata nguvu ya Mungu hata siku moja. Hata biashara yako mwisho wa siku utapiga mweleka, utarudi kwa Kalimanzira tu, kwa sababu huna power, huna authority ya Mungu ya kukusababisha ukemee jini asichukue, asilete chuma ulete kwako. Ili chuma ulete asije kwako, lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako. Akishakaa ndani yako, anazuia, anaweka wigo.
Maana unaona Wapentekoste wengi hoi bin tabani, hawana Mungu. Huwezi ukatembea na nguvu za Mungu. Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu, si ndio? Wakapokea nguvu kutoka juu. Kuna nguvu kutoka chini ya Freemason, lakini kuna nguvu kutoka juu ya Mungu mwenyewe. Ndio maana iko juu, kwa sababu iko juu ya yote. Leo watu wanaenda kuomba kwenye milima, anaenda na godoro, eti ameenda kukesha, anaenda na godoro. Hujaenda kuomba wewe, unaenda kukesha. Yesu hakuwa na godoro mlimani, alienda kuomba, kumtafuta Jehova. Leo maombi mkianza saa 4, sasa mnafunga mkesha. Sio maombi haya wa Pentekoste. Walikuwa wanakesha wakianza saa 4 wanalipua saa 11 kuelekea saa 12. Ndipo mtu akifika nyumbani anasema nimekesha. Mtu anakuja kanisani, anaenda huko kwenye shimo, anashika magodoro, anaficha dakika kama 10. Alafu anakuambia mimi Pentekoste. Hutamuona Mungu mpaka umebadili staili ya kuishi. Nimekwambia Pentekoste ni tofauti na dini zingine. Ndani ya Roho Mtakatifu ndimo kuna ishara, ndimo kuna miujiza, ndimo kuna uponyaji, ndimo kuna hekima, ndimo kuna maarifa, ndimo kuna akili, ndimo kuna ulinzi, ndimo kuna kila kitu. Na ndio maana Yesu akasema, sintawaacha yatima, nitawaachia msaidizi baada ya kwenda mimi. Sikiliza, Yesu alipokuwa duniani alikuwa mwilini, maana yake alikuwa sehemu moja kwa wakati mmoja, hakuwa sehemu zote kwa wakati wote, kwa sababu mwili ulimpa limitation, ulimpa mipaka. Lakini Roho Mtakatifu hakuja katika umbo la mwili. Roho Mtakatifu alikuja kwenye umbo la mwili wa milele. Kwa hiyo yuko sehemu zote kwa wakati mmoja. Akasema wachia msaidizi, atawaweka kwenye kweli yote, atawashuhudia kwa habari ya dhambi, lakini pia atawaponya wagonjwa, lakini pia atawapa maarifa, lakini pia atawapa taarifa. Nakwambia, unaangalia watu wapo tu, hana taarifa zozote za maisha ya mume wake, hana taarifa zozote za mke wake, hana. Huna Mungu, huna. Nenda kapige ramli tu, kwa sababu kama mganga wa kienyeji anaweza akampa mtu ilizi inayoweza kutambua, kuhisi vitu, akajua kesho kuna kitu kitatokea. Ilizi ya shetani si zaidi sana Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako? Sio zaidi sana Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako? Sio zaidi. Upagani wako ndio umekufikisha hapo ulipofika. Walikuwa wanaomba, hawakuwa na mchezo katika Mungu kama leo mnavyotuchezea kanisani. Hutaki kuomba, afu unataka uhudumu, unataka uhubiri. Unamhubiri nani? Wewe mwenyewe umeshakufa kiroho. Huu sio Pentekoste. Ile dini ilipo watu walikuwa wanapona kama mchezo. Akiingia mtu ana mapepo yanapiga kelele, akiingia mtu amechanganyikiwa, mtu akiweka mkono mtu anapona. Ndio maana unasikia viwete walikuwa wanainuka, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, mabubu wanasema. Leo muujiza wa mwisho kwenye makanisa ya Kipentekoste ni kutoa pepo, kitu ambacho ni simple. Lakini wale mitume wakasema, wakaambiwa hata walioupindua ulimwengu wamefika hata huku. Nguvu iliyokuwa juu yao haikuwa ya kawaida. Huu sio Pentekoste, huu. Hii ni branch kutoka kuzimu. Sasa shetani amekuruhusu usifu, amekuruhusu uje kanisani, afu amekunyima vingine vyote na hujastuka mpaka hapo. Alafu nawaambia watu umeokoka. Usiwaambie watu umeokoka, we mpagani. Yaani we ni mpagani. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Wakorinto uone. Huwezi ukaokoka Yesu akakuacha hata siku moja. Kama umekaa vizuri na Yesu utafika mbali.
Utafika mbali. Tusome Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 8 hadi wa 10. Uwezi ukawa na Yesu, kwa sababu ukiwa na Yesu maana yake una Roho Mtakatifu. Una Roho Mtakatifu. Biblia inasema akamwagwa juu yao, wakapokea nguvu ya kupata hekima, ya kupata busara, ya kupata akili. Hebu soma.
Wakorintho wa kwanza sura 12 wa 8 hadi wa 12. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Sikia mambo ya Roho Mtakatifu, kazi zake.
na mwingine neno la maarifa,
Kazi zake hizo.
apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Kazi za Roho Mtakatifu hizo, ha? Kazi za Roho Mtakatifu hizo hizo. Kazi za Roho Mtakatifu hizo hizo. Kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja,
Ndiyo.
yeye akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Weka tu pause hapo. Kanisa la Mungu ili liweze kuleta mabadiliko katika dunia au katika mji ambako liliko, linahitaji kukaa na Roho Mtakatifu, lipewe hizo nini kazi hizo, hivyo vitu. Ndio maana sisi tuko hapa. Kama tungekuwa tumekaa vizuri na Roho Mtakatifu, tukatumia hivyo vitu ambavyo anavyo Roho Mtakatifu, tusingekuwa kama jinsi tulivyo. Huko duniani kuna watu matatizo yamewachosha. Watu wana pressure, watu wana kansa, watu wana kisukari, watu wana mauti sasa hivi hayaponi, wana vitu vya ajabu, wamekosa waende wapi? Wanaenda kwa madaktari nao wanafika mwisho. Yesu analingojea kanisa limfunue Kristo. Alafu naambia umeokoka. Kanisa likimkosa Roho Mtakatifu halitaenda. Wala hautaona watu wanapona, wala hautaona watu wanaongezeka, kwa sababu nguvu ya kuongezeka kanisa inatokana na kile ambacho Biblia inasema, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakajifunza neno, wakaamua kusali, wakawa na hofu, alafu wakapendeza wanadamu na Mungu, alafu kanisa Roho Mtakatifu akaanza kulizidisha kwa kuwaongeza watu waliokuwa wakiokoka kila siku. Huo ndio Pentekoste. Leo hakuna Pentekoste, hakuna. Wahubiri wote unaona Facebook. Na mimi naomba wahubiri wetu wa hapa, tusipige picha za watu na waombea tunarusha Facebook. Hivi waka tunarusha za nini kwa mfano? Huwa tunarusha za nini? Yaani kule Facebook wanatusaidia nini? Kuona kwamba tuna upako au tuna nini? Rusha mahubiri. Picha hizo tupigie, turushie kwenye simu zetu ziwe kumbukumbu. Au ziache kwenye ansari ya kanisa. Huwezi ukamwombea mtu nasikia raha kugaragara hapo anabaki uchi. Alafu unatupa Facebook. Ujinga. Yaani kuna vitu ambavyo watu wanavifanya wanafikiri ni Mungu. Kwamba dunia ione, alafu ikiona, alafu inafanyaje kwa mfano? Kwa mfano, yaani nimekupiga we sala picha, unaanguka alafu nikakutupia Facebook. Alafu baadaye ukajiona. Unajisikiaje? Si ujinga. Uone jinsi Upentekoste ulivyopoteza market. Hauna soko, vimekuwa ni biashara. Na wakielezwa wanaenda wana react watu. Oh, watu wanatusema mitume, manabii. Kama unaharibu, unaharibu aidha ni mtume au ni nabii au ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni mwalimu. Kama unaharibu utabakia kuharibu tu. Swala sio kuwa na watu wengi, swala unayemhubiri ni nani? Paulo anasema tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa. Wao wanamwabudu nani? Wanamhubiri nani? Unawezaje kuambia watu usipotumia chumvi hautafanikiwa, usipotumia mafuta? Wewe, hayo ni mafundisho manyonge, mafundisho ya kitoto. Hukutakiwa kuwa mchungaji wewe, wala kuwa nabii. Unabii wa kujipachika tu huo.
Biblia inasema mbinguni akipona mtu mmoja, malaika wanaacha kumwabudu Mungu. Haisemi. Haisemi. Haisemi mtu akinunua gari malaika wanaacha kumwabudu Mungu. Haisemi. Haisemi mtu akioa malaika wanaacha kumwabudu. Never. Haisemi. Inasema mtu mmoja akitubu akaacha dhambi, malaika wanaacha kumwabudu Mungu, wanashangilia. Injili ya Yesu ni ya kuwaeleza watu toba, waache dhambi zao. Umesikia? Wamgeukie Kristo. Ndani yake injili ya kweli ina toba, kuambia watu waache dhambi. Na Biblia inasema Yesu ya Yohana alipokuja, Yohana alikuja kabla ya Kristo, alikuja kutengeneza njia kwa ajili ya Kristo. Alipokuja Yohana, injili yake ya kwanza alisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alipokuja Yesu akasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Walipokuja mitume wakasema tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Leo tubuni haipo. Leo imekuja injili inaitwa injili ya neema. Injili ya neema. Naambia, kuna mafacebook kumbe yanaharibu watu tu. Yanaharibu tu watu. Unatuletea ushamba wako wa kutenda dhambi na sisi tuufuate. Eti kwa sababu eti kuna neema, si neema, Mungu ni neema, Mungu ni wa milele akiwa ndani yako. Sio Mungu huyo. Unawadanganya watu. Wewe unaangalia kwenye Facebook unawadanganya watu. Waambie watu ukweli wa injili. Waambie watu ukitenda dhambi hutamuona Kristo hapa duniani na baada ya kutoka duniani hutamuona Kristo. Hatuna upentekoste. Mimi niwaombe kanisa letu tuombe. Mwili wa Kristo uko ICU. Nikisema ICU si unajua? Uko hoi bin tabani. Watu hawawezi kuomba. Upentekoste wa leo watu hawawezi kuomba. Huo sio upentekoste. Upentekoste wa leo watu hawawezi wakafunga hata siku moja. Huo sio upentekoste. Hawawezi. Upentekoste wa leo watu wanatenda dhambi wanashangilia. Upentekoste wa leo. Wengine wana abortion, wanatoa mamimba na bado hawajawahi kwenda mbele za Mungu wakaeleza ukweli. Nimekwambia hivi, Wapentekoste wa leo, upentekoste wa leo huwa hawatubu dhambi, huwa wanaungama dhambi. Ni Viswahili viwili tofauti. Kuungama, unaenda mbele ya padri, mbele ya mchungaji, unamwambia mchungaji, mimi nimezini, alafu anamaliza, anakupa adhabu. Huyo mchungaji padri anakupa adhabu, unaenda kupalilia makaburi, kama sio makaburi, kupalilia eneo la kanisa, unatoka huko, kazi inaanza tena. Moja, anayetubu, maana ya neno toba ni neno la kiaskari katika lugha ya Kiyunani, ni neno la kugeuka. Toba, geuka. Maana yake iache njia hiyo, chukua njia nyingine. Hiyo ndiyo toba, na usirudie tena. Mapentekoste ya leo, Pentekoste feki, yanaenda yanazini huko, linakuja na tubu leo, linazini kesho na tubu leo, linazini kesho na tubu leo, mwishowe linafubaa, mwishowe yani kuna wakati unakuwa sugu. Yeah? Unavia, unakuwa sugu. Wazinzi mpo? Si unajijua mwenyewe. Nishakwambia kuna wadada dada hawa anaanza mmoja hawa hajazaa, anamilikiwa na libwana, afu anakwambia mimi nampenda Yesu. Wewe iko hivi, iko siku utanyosha maelezo. Una mwili gani usiokuwa na star? Una mwili gani huo? Nikwambia vijana wa binti wengi hawana sehemu za siri sasa hivi. Hawana. Kwa sababu tunaposema sehemu za siri kwamba hazijaonwa na kila mtu. Kama una mawala kabili watatu wanne tano wamepita kwako, huna. Yaani wewe hapo ulipo hata ungevua nguo ukatembea uchi hawatakushangaa. Huna. Fanya ujinga ndani ya makanisa. Ndio maana makanisa ya Kipentekoste yamekuwa ya kipumbavu, ya hovyo hovyo. Watu wamo humo wanabebeshana mimba, mwanakwaya na mwanamuziki, wako hapo.
Kwa ya master ili aweze kumpa huyo aimbishe, lazima mpe rushwa ya ngono. Jinga. Alafu unaambia watu tumeokoka, karibuni kanisani kwetu. Akafanya nini? Akafanya ngono. Sisi na Pentekoste, wa Upentekoste upe? Upentekoste wa zamani hawakukubaliana na dhambi. Ndio maana walikuwa wanawatenga watu, wanawaweka marudi, wanawaambia hatukutaki. Leo kuna uzungu. Uzungu. Hello? Sini nini? Mnaojua Kiingereza? Ibada mnataka ishie dakika 5. Hapa sio Ulaya, hapa ni Afrika. Wacha tuhubiri Kiafrika, wacha tufundishe Kiafrika, wacha tuseme Kiafrika. Peleka huko mauzungu yako. Biblia inasema tumepewa, asema tufanye kazi siku 6, siku ya 7 ni ya Bwana. Hii unaipangia mahesabu ya nini? Toka umeipangia mahesabu, umetoka kwenye umaskini. Mpaka hapo unakimbizana tu. Yaani unampangia mpaka Mungu cha kufanya. Unamwachia mchungaji muda. Tafuta kanisa linalohubiri dakika 5. Umesikia? Dakika ngapi? 5. Mmetoa sadaka, mmeabudu, mme matangazo. Tafuta hilo la kizungu. Kama unafikiri kuna mbingu ya wazungu, hakuna mbingu ya wazungu hata hii. Mzungu kama anaishi maisha ya dhambi atakipata cha moto. Kama Mwafrika anaishi maisha ya dhambi. Kwa Mungu hakuna upendeleo, ni sare sare. Uko kanisani unamilikiwa na mtu, mama mzima na akili yako. Unaenda unamvulia mtu gauni lako, anazini na wewe, kesho yake upo kanisani na sadaka zako unaleta zinapotea bure, hautapata chochote. Jinga ujinga, mnafanya vitu ambavyo havina maana. Umeokoka, umeokoka nini? Wewe umeokoka nini? Hufungi, huombi, husomi Biblia, unakuja kama kanisa zetu za zamani zile, unakuja tu, unafika unakaa, na ukifika unauchapa usingizi. Hebu mliokuwa mnakuja kwenye maombi msimame, uone ujinga ambao watu wanaufanya. Simama. Hilo ndo kanisa lote. Sasa hivi mmejaa mpaka kule. Mmejia nini? Yaani umejia nini? Wewe ambaye wewe ni mshirika wa hapa na hautaki kufunga, tumetangaza maombi ya siku 21. Unaijia nini? Chukua Biblia yako uende nyumbani. Chukua uende. Kama unafikiri wewe kutokuwepo hapa kanisa litakufa, chukua uende. Mnatusumbua, mnatusumbua wakati nyewe wenyewe mna matatizo kibao. Unahitaji msaada wa Mungu. Umepiga msaada wako, mambo yako yamekwama. Umekopa hela mpaka umeshindwa kuzilipa. Unapiga kazi usiku na mchana bado hujatoboza. Unamhitaji Mungu. Alafu unasema mimi ni mshirika wa pale Nata. Wewe sio mshirika wetu wewe. Hatuwezi kutangaza jambo kanisani limetoka madhabahuni, unafanya kwako. Tafuteni pa kuabudia. Kama mnaona hapa mnakuazika kwa sababu tunaomba kila mara, tafuta makanisa ambayo hayafungi, kaa pale ili tukikutana tupeane mikono. Hatujaitwa kutengeneza watu wa kupeleka jehanamu, tumeitwa kutengeneza watu wa kuwapeleka mbinguni. Na moja ya vitu vinavyoweza kukusaidia kufika kwa Mungu bila shida ni maombi. Ni maombi. Ndio maana umekalia kusumbuka tu, unasumbuka maisha yaendi. Unasumbuka tu, unawekeza pesa zako zinaliwa, unawekeza hiki hakuna kitu, kwa sababu maisha yako ni mabovu, wala sio Pentekoste huo ulionao. Mtakuwaje na kanisa la kitoto kitoto hivi? Tutafika wapi? Yaani tutafika wapi? Unataka tukubembeleze, yani tukupe hela kuja kuomba? Unakula tu, wengine unakutana nao mitaani wanakula tu. Lakini tumesema ni maombi ya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu jioni unafungua, unaendelea na chakula chako. Biblia inasema lia na wanao lia, furahi na wanao furahi. Mchungaji yoyote akiongoza kanisa kwa staili hiyo halitafika. Kwisha.
Unawezaje kuabudu sehemu hupapendi? Maana yake kinachotuonyesha kwamba hupapendi, hauparticipate vitu vile vinavyofanyika pale. Yaani wewe uko against navyo kila wakati. Tukitangaza kufunga uji, ibada za katikati ya uji, maana yake nini? Wewe ni wa wapi? Jiulize, wewe ni wa wapi? Alafu unawadanganya watu umeokoka. Unakuja kuangalia leo wameabudu wangapi, wamesali wangapi. Mimi siko hapa kutengeneza kora mkubwa ya washirika. Wakija wengi namshukuru Mungu, wakija wachache namshukuru Mungu. Kwa siwezi kulazimisha watu kuja kusali hapa kama ni pagumu. Ila Mungu yeye alianzisha kazi, atachambua wa kusali hapa wanaoweza kuendana injili hii ninayoihubiri wapo. Yaani hili sio kanisa la Mungu. Upentekoste wa leo umepoteza ladha, umepoteza matumaini, umepoteza rangi. Hii rangi inayoonekana sio ile ambayo Yesu aliiacha, ni rangi nyingine. Naomba tukae. Ni rangi nyingine. Yaani unawezaje? Kwa mfano, unawezaje? Alafu unadanganya watu umeokoka. Iko hivi, kwa Mungu hata kama ungetoa mamilioni ya hela, mamilioni yako hayatakupeleka mbinguni. Kama unabishi, anza kufanya. Achana Mungu. Wewe ukisikia watu misaada wana shida, peleka milioni zako. Utakachoambulia utakiona kwa macho. Upentekoste sio huu. Wewe ulionao huo sio Pentekoste. Wewe ni dini bora ungebakia Katoliki au ukabakia AIC au ukabakia kwa Luteri au ukabakia Islamic, ukabakia huko huko. Lakini kama uliamua kushifti, sikia, ni kitu kingine. Ni kitu kingine. Hautamuona Mungu. Utamalizia kubebeshwa chumvi, utamalizia kubebeshwa mavitambaa na vitu vingine, na utaaminishwa mpaka utasomewa na maandiko, kwa sababu kichwa hauelewi, kichwa chako kimezama kwenye vitu ambavyo sio vya sahihi, utaaminishwa. Lakini Mpentekoste wa kweli hahitaji kitambaa, anamhitaji Roho Mtakatifu. Hahitaji mafuta, anamhitaji Roho Mtakatifu. Hahitaji udongo, anamhitaji Roho Mtakatifu. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, yani umepata kitu ambacho ni cha tofauti, kwa sababu likitaka kutokea tatizo Roho Mtakatifu anasema. Yaani mimi huwezi ukaniongea mara mbili mara tatu nisijue. Nikikutana na wewe pap, nitajua ndani yako kulikuwa kuna kitu gani, sababu huku ndani kwangu kuna jambo litasema. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi mkuu wa kanisa, ndiye yani ndo sauti ya mwisho, ndiye aliyekabidhiwa. Yaani hata kama unaimbisha hapa, ukimwacha Roho Mtakatifu unatuimbia nyimbo zako wewe. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anagusa pale ambapo uhitaji wa watu unataka. Yaani ukigusa wimbo unaona watu wanalia. Mimi najua ambako Mungu amenitoa. Mimi sikuwa kama jinsi nilivyo. Ninajua, ndio maana kuna wakati ninasoma, ninajaribu kwanza hivi mwingine anajua kama anavyojua. Labda ona kamshahara ndo kanakupa kiburi. Kuna siku ataisha. Kwa sababu wafanyakazi kama unaenda kila siku alafu mwisho wa mwezi salary, akili na ganda. Au ni mfanyabiashara fulani, benki kuna vimilioni vitaisha. Lakini Mungu hakuna siku ataisha. Hakuna. Mungu anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Nguvu anazozungumzia sio za kubeba vyuma. Nguvu katika ufahamu, nguvu katika uelewa. Ndio maana unaona unafanya biashara hauna hata mawazo mapya. Kila siku mawazo yamekuwa mgando. Huna Roho Mtakatifu, huna. Na kama unaye, ulishamkwaza, ulishamzima, ulishamhuzunisha, amekatalia nguvu zake zote, ujuzi wake wote, yumo ndani yako, amekaa kama pambo.
Ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Kwa Ibrahim. Alitarajia kwa Sara, alitarajia kitu kilipokawia, akachukua njia ya kibinadamu, na mwisho wa siku ikamgharimu. Kamuulize alichomfanyia Ajiri alipokutana kimwili na nani? Na Ibrahim. Mwisho wa siku kilichotokea kwa Sara ni nini? Kudharauliwa. Na huwezi kujua, Biblia haijaandika yote, labda kuna wakati Ibrahim alimtandika makofi Sara. Alafu naleta mchezo katika mambo ya kiroho. Alafu nadanganya watu unakokaa kwamba mimi nasalia nata. Sisi hatuhitaji mtu hapa asiyekuwa na faida katika mwili wa Kristo. Huombi, hufungi, neno la Mungu usikilizi, ukija unalala. Wakitangaza chochote ufanyi. Tafuta sehemu ambayo ukifika, hata kama umelala na wanawake 30, watakwambia umefanya vizuri, haleluya, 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 haleluya. Hapa hamna. Hapa hamna. Na tumesema, naomba mzee wa kanisa Ezra akimaliza, tukimaliza ibada, usimame pale, wote wasajili wa hapa. Hutaki kusajili kufika, tuna kikao. Tukifika kwenye kikao haupo, tunakupa suspension. Hatukubembelezi sana. Ulitakiwa uwaze tu kwamba mimi ni mshirika wa hapa, wametangaza kusajili, unaleta jina. Tuna maana yetu. Dunia imechange. Hii dunia unayoiona imeharibika. Hata makanisa yanaendeshwa kisomi, sio kijingajinga. Dunia imechange. Dunia imeharibika hii. Sasa leta uokole wako akienda wazimu kama utatoboa. Hautatoboa. Utapiga liko itagota. Utapiga lele itagota. Kwa sababu lele ya bila maarifa hakuna kitu. Liko liko ya bila maarifa hakuna kitu. Huu sio Pentekoste. Hii ni branch ambayo imejiotesha kutoka kuzimu na watu wanaichadadia. Biblia inasema njia iendayo upotevuni ni pana na ni wengi waionayo na kuiendea, lakini njia iendayo uzimani ni nyembamba na ni wachache waionao na kuiendea. Hatutishwi na wingi wa watu. Msomaji wa Biblia yote anayejua Biblia hatishwi na wingi wa watu, anatishwa na ubora wa watu walionao. Uwe na watu 50 walio bora, hao ndio kama nao. Hatuhitaji sadaka ya mtu ambaye baada ya muda anaenda jehanamu. Ya nini sasa? Inatujengea nini sisi? Ndio maana kanisa letu hatukupi cheo kwa sababu unatoa sadaka kubwa, hatukupi cheo kwa sababu wewe una hela, hela ni za kwako, kama una magari ni ya kwako. Tunakupa cheo kwa sababu una Kristo ndani. Aidha unajua kuandika, hujui kuandika, unajua kusoma, hujui kusoma. Ubora wako kwa Kristo sio kujua kuandika au kusoma. Ubora wako kwa Kristo ni kwamba unaye Kristo ndani yako. Mnakuwa na makanisa ya ajabu, mnapeana mimba humo humo. Sasa mtafundisha nini kule nje? Unafundisha nini? Haikuza hiyo mimba umeitoa wapi, unamwambiaje? Si unaanza kusema uongo kwa sababu walokole kwa kusema uongo wameona ni kitu cha kawaida, na hiyo ni dhambi nyingine ambayo inalitafuna kanisa leo. Simu zimeleta baraa. Sio Pentekoste. Ile Pentekoste ya siku ya 50, wakati Roho Mtakatifu anashuka, watu walilia, watu waligalagala, walijazwa Roho Mtakatifu. Hamu ya kumtumikia Mungu ilizidi kuwa kubwa. Walipotoka makanisani walienda kushuhudia, hawakulala bila kumwambia mtu habari za Yesu, mpaka waseme habari za Yesu ndipo wasikie. Leo upo. Ndio maana mtahama makanisa mpaka mtaota mvi. Hili ni la ngapi wakati unahama? Hili ni la ngapi? Hesabu. Na usiniambie hesabu hii ni la ngapi, na hapa patakushinda. Sababu hatukai na mtu ambaye wewe ni kujaga tu kanisani, unamaliza kanisani, hatukuoni tena, vitu vingine uhusiki. Tafuta mchungaji wa staili hiyo. Na kama umeamua kuwa hapa, basi jikomiti kwenye majukumu. Jikomiti, kama ni kwa mama jikomiti, kama ni kwa baba jikomiti, kama ni kwa vijana jikomiti, Kama ni kwa watoto, hatuhitaji washirika oe hai. Yaani yeye yupo tu, mara leo yuko fulani, yuko kwa fulani. Kila mtu ana familia yake. Kila mtu ana familia yake. Mimi nimezaliwa na mtu mmoja tu anaitwa Stanislaus, hakuna mwingine. Hata kama majina yanafanana, hakuna mwingine. Kwa hiyo sintaweza kuhama kwetu hata kama pengine ni pabaya kiasi gani, nikaenda kwa mtu mwingine ambaye ni Stanislaus amejenga magorofa, sintaenda. Vinasaba vyangu vya damu vinakataa. Vinasaba vyako vya damu ya kiroho ni vya wapi? Kama ni vya hapa, hakikisha jikomiti mahali hapa. Kama vinasaba vyako vya damu bado vinachanganya, ni kama mbegu mbili zimeingia kwa pamoja, huelewi, nenda kathibitishe tena, alafu uende kule ambako vinaonyesha. Kazi ya Mungu ni kazi kama kazi nyingine, inahitaji mikakati, inahitaji mipango. Na ndio maana watu hawabarikiwi, kwa sababu kazi ya Mungu ameifanya ya nyuma huko. Wako wakina Filipo, wako huko wakina Fulao, wako. Mbona hujaja kanisani? Nani? Mimi. Ulikuwa wapi? Nani? Mimi. Na usipohudhuria vipindi unakuaga mjinga kanisani, unakuwa lijinga jinga kwa sababu uelewi wanaenda wapi, yani unatangatanga tu katika ibada, uelewi. Utakuwa mgeni mpaka lini kanisani? Utakuwa mgeni mpaka lini kanisani? Haya ni maisha. Akili mkichwa, utastruggle mpaka utachemka. Wewe sio mjanja. Wewe unafikiri ni mjanja? Cheti cha chuo sijui una degree, una diploma. Unafikiri ndio ujanja? Kuna watu wana vyeti wameshindwa kubadilisha vyeti kuwa hela. Wana struggle. Familia nzima wamesoma wana kazi. Na elimu ni nzuri, wana struggle. Kama una kazi mshukuru Jehova. Kama unapata salary mshukuru Jehova. Sio kwa akili yako wala kwa ujanja wako, ni kwa sababu ya neema ya Kristo iliyoko katika maisha kwako. Kama unaendesha bodaboda mshukuru Mungu. Wewe sio mjanja kuliko ambao wana bodaboda. Una ujanja gani? Na inafika wakati wa Bwana unaona mtu mzembe kabisa, yani ni kama amekuja tu, yani nakushangaa. Huu sio Pentecoste. Waliomba watu, waliomba watu, waliomba. Wokovu wa kina Moses Kulola hapo ulikuwa tofauti. Wanaenda kwenye mapango, wanalia, wanaomba. Na walipokuwa wakitoka kule wanakuja na nguvu za Mungu. Wakifika nguvu ya Mungu inatembea. Nashuhudia kwenye viwanja vya Furahisha siku moja Moses kwa anahubiri, akaanzia huku hivi kufanya hivi kidole, huku anakotoka mapepo, mapepo yanalia, mapepo. Leo subutu. Unatoa wapi hiyo nguvu? Unakalia kusengenya watu mwaka mzima umeisha. Leo ni tarehe ngapi? Yaani toka tarehe 1 mwezi wa kwanza naanza kusengenya watu mpaka leo tarehe 13. Siku zilizobaki siku 6 sijui siku 7, achia basi ili umalize salama. Mimi naheshimu wokovu na uheshimu. Nina uheshimu na sitaki yani usiniingizie roho yako. Yani, na uheshimu, maana ninajua katikati hapa niliwaambia watakatifu hapa, nikamwambia hivi, mimi naheshimu familia ya kiroho kuliko familia nilikozaliwa. Naiheshimu familia yangu ya kiroho kuliko nilikozaliwa. Hawahusiki kwenye mambo yangu kama wanavyohusika familia ya kiroho. Umesikia? Na iko hivi, mbinguni familia ya kimwili utaikuta unless ameokoka. Mbinguni utakuta familia ya kiroho. Na ndio maana ina nguvu. Kama ukishaokoka, wekeza sana kwenye familia yako ya kiroho. Wekeza sana. Participate sana. Jihusishe sana. Kwenu ni Kigoma, Kasulu. Ukipata matatizo hapa, kuja wa Kasulu wakufikie. Familia ya kiroho ilishakaa nyumbani zaidi ya wiki. Kama unajielewa. Mimi naheshimu Wokovu wangu. Mimi nilikuwa nachekwa na watu. Nilipokoka ndugu zangu walinisema vibaya. Wakasema, wakapigana simu wakasema hivi, amekuwa kibaka, akija kwenu funga milango. Sijawahi kuiba hata simu ya mtu. Lakini angalia, kwa sababu nimeokoka, jina limebadilika. Lakini kadiri nilivyoendelea kuvuta msuli, ndivyo nilivyoendelea kukubalika katika familia. Ndio naambiaga watu, mimi nikiomba nalia, usiniangalie kwanza. Wewe niache. Kwa sababu umekuja kupiga watu picha urushe Facebook. Kama nalia niache tu wewe. Wewe ambaye umekuja kutalii, nenda, tumefungua kumbi nyingi. Nenda kule. Mimi najua namlilia Mungu wangu, ninalia kwa kitu gani? Nampenda Hana, anasema Heri mwenyewe akashangaa. Hana akamwambia, wewe tulia, tulia, kwani tulia, niache na Mungu wangu. Anasema nimeumimina moyo wangu. Yaani alichukua wote. Alimimina, alichukua wote, akampa Jehova. Akamwambia utengeneze unavyotaka wewe Mungu, utengeneze moyo wangu unavyotaka. Ndio maana anasema hakuweza hata kuomba kwa kutamka maneno. Biblia inasema midomo yake ilikuwa inacheza tu. Kuhani akashangaa. Akafikiria huyu jamaa amepiga pombe. Akaambia, mimi mtu mjakazi wako, mimi niko mzima na sijazoeleaga kuwa mlevi. Mimi sio mlevi, ila nimemimina nini? Afu nakuja humu na uchapa usingizi afu na miatu. Nilikuwa kanisani. Unaijua dunia? Unaijua dunia inakokwenda? Hii dunia hii. Hii dunia hii. Utachemka tu. Utapiga makeup zitachomoka. Utasuka eboebo kwa sababu kuna wakati eboebo itakoma, mvi zikijaa utaisukaje? Utanyoa mpaka utashangaa. Yaani hakuna mabadiliko. Lakini ukikaa katika neno linakurenew, kila siku unakuwa mpya. Kila siku unakuwa mpya. Yaani mtu akuelewi. Hata akikwambia sasa umri wako ni miaka mingapi? Unamwambia unanipewa miaka kama 25 vile, unamwambia yeye. Sababu kuna wakati Mungu anarudisha umri chini. Alichukua umri wa Sara akauleta miaka 20 hapa, kati ya 20 na 25. Akachukua wa Ibrahim akauleta kwenye miaka 30, alafu akamwambia nataka mtoto. Akamwambia nataka mtoto. Aliurudisha umri chini. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuchukua, akakutengeneza, akakuchonga chonga, akaondoa sura ya kizee, akapachika sura ya ujana. Na nimekwambia ungekuwa na akili kama ya kwangu, simamisha hizo mvi. Mwambie katika jina la Yesu, hizo mvi zilizomo zikome hizi hizi. Sitaki zingine. Na nitakapozihitaji nitaziruhusu. Una mamlaka. Moses Sikulwa alisimamisha nywele zake, amekufa bila kunyoa, hazikukua tena. Ukiwa na nguvu za Mungu, yani kwanza usumbuki, hata kuomba usumbuki, kuondoa mapepo usumbuki. Mpe mlokole kuondoa pepo ndio utacheka. Kwa Yesu. Unatoka utoki? Nakwambia toka. Anakazana, anakazana mpaka toka, toka, akisikia toka, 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 toka. Hamna Mungu hapo. Hamna Mungu hapo. Mwenye Mungu hana makelele mengi. Yaani unaweza ukasema neno moja tu katika jina la Yesu, pepo toka, toka. Apige kelele asipige kelele, umeshakata mzizi. Si unaamini? Umeshakata nini? Mzizi. Usitishwe na yale. Wewe hata akicheza, wewe umemaliza kazi. Kunywa juice. Kunywa juice. Sasa kwa sababu uelewa ni mdogo, mpaka nakwambia una mtu shika miguu.
Sasa huyu mwenye pepo akiona hapa ameumizwa anapiga kelele. Usifikiri ana pepo, ila ameumizwa. Anataka mumwachie. Tena mkimwachia, nataka kufa. Kitu gani hiko? Kulikuwa na mkutano furahisha. Niko madhabahuni naangalia bana wachungaji na kola zao na suti zao, ilikuwa ni shida. Wanasema ninachomoka, nachoma. Wanasema nachomoa. Wanasema ninakata. Wanasema ninaniga. Wanasema nina here. Bana nikashangaa, ndio mambo yanatoka. Lakini sasa hayatoki. Mimi kama tu kitu kanijia kwamba hawa hawana mapepo. Nafika namwambia, kwa sababu ule mkutano ulikuwa wa kwetu, nafika namwambia, hebu mchungaji subiri, subiri. Unaitwa nani? Naitwa Veronica. Veronica. Simama. Anasimama. Vipi? Nilikuwa nimekabwa. Nilikuwa nimekabwa. Uko nani? Na huyu hapa mchungaji. Wamekaba. Yaani huo sio Pentecost unajua. Na yote ni kwa sababu hamna nini? Power of the Lord. Hakuna nguvu ya Mungu. Yaani nguvu ya Mungu ikiwepo, kwanza anayetoa mapepo sio wewe. Ushawahi kujua hiyo? Anayetoa pepo ni nani? Roho Mtakatifu. Ukifika kwa mtu kabla hujaomba, anza kumsikiliza Roho Mtakatifu, ni nini kilichokum, ni pepo la aina gani hili? Unajua kuna mwingine unaweza ukakomaa tu lakini sio pepo. Ana mastresi, ana madeni. Ushawahi kukopa? Mchunga, yani na yaka nampa counseling tu kwamba basi na buku mbili hapa ya nauli, Mungu atakusaidia tu, utalipa madeni. Pepo limetoka tayari. Akili. Watu wanafikiri mambo ya kiroho ni ya kipumbavu. Wanafikiri mambo ya kiroho ni ya kishenzi, ni ya watu ambaye hawakwenda shule. Subutu. Nimekwambia mambo ya Mungu haya ni shule. Kwenda chuo cha Biblia ina maana mpaka uwe mchungaji. Fake na original vinafanana. Walipotupa fimbo ya nyoka, fimbo ile ya Musa, na huyu akatupa fimbo za waganga, katika hali ya kawaida zilifanana. Kwa hiyo ungekuwa hujui ungesema, kumbe Mungu hata hana nguvu, anaziona waganga. Lakini kilichotokea ni nini? Mungu akasema, aha, hao wanataka kunilinganisha na wao. Akamwambia ile nyoka kwamba kula hao. Akaiuliza hiyo nyoka, asubuhi umekunywa chai? Nyoka ikasema, a. Mchana umekula? Sema bado. Sema kula hao hapo. Nyoka akaanza kutafuna nyoka wenzake. Na sijui alikuwa na mezaji, alikuwa na wale nyoka wa, afu Mungu alichokifanya akaondolea akili za kukimbia, akachukua akili za nyoka wale wote, shu, yakawa kama mizoga. Kwa hiyo alikuwa akifika tu anajisevia, shu, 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 shu. Shu, shu, shu. Sababu Biblia inasema waganga na wachawi wa Misri inafikiri kuwa ni wengi, wakatupa fimbo zao chini. Kwa hiyo ile nyoka asubuhi haikupata chai na mchana haikula. Kwa hiyo ilikuwa sioni masaa jioni, ilikula ikashiba, haikusaza. Maana yake ni nini? Hakuna muujiza wa upande wa kushoto wa ibilisi unaoshindana muujiza wa Mungu huko. Kataa ulokole feki. Kataa upentekoste feki. Rudi kwenye upentekoste original. Ukisikia maombi hata kama tumbo inaunguruma, liambie shut up, nyamaza, naenda kwenye maombi. Kama ni kufa nitafia kwenye maombi. Nyamaza kimya. Vidonda vyako vya tumbo mbona jana vikuuma mpaka tulipotangaza maombi ndio vimetibuka? Viambie nyamaza kimya. Yoshua akaliambia jua mpaka nipigane vita nimalize ndipo ushuke. Akasema simama. Jua likatulia. Mwanaume akapigana vita akamaliza, akaliambia endelea. Unayo mamlaka. Kataa ulokole feki. Unajitafutia mwenyewe, unajiwekea akiba mwenyewe. Yakikufika yakikufika, unajikuta kwenye akiba yako ya mbinguni ya maombi imejaa. Kwa sababu walokole wanaweza kukwambia ninaumwa, ninaumwa, tunakuombea. Hawaombagi hao walokole wanaokuambiaga tunakuombea, hawaombagi. Sasa kama hujaweka akiba kule ndio umeisha. Kwa Kwa tunapokuwa tunaomba, tunatega mabomu, tunajizungushia ulinzi. Katika akiba yetu kule tunaongeza akiba. Ukiingia kwenye ugumu, ile akiba uliyoiweka jana inaanza kukutetea wewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo kataa, kataa, kataa ule wokovu feki. Acha Pentekoste feki, waachie wao wanaotaka wa kizungu kizungu, waachie wao wakuja uchi mbele za Bwana. Wakwambia mimi ni mzungu. Mungu amewaambia wazungu waende uchi wakaabudu uchi. Ni sawa, Mungu ana shida, sisi tuna shida. Na ndio maana Mungu anatutumia sisi. Wewe unapasua mpasuo mpaka hapa. Sawa? Uko mbele za Bwana. Luka kwa Yesu, luka, luka kwa Yesu. Alafu ili sisi tuingie rohoni tutoke rohoni. Alafu upate nini? Alafu eti ni kizungu. Ni kizungu hicho. Wazungu wanataka wao waachie wakae uchi, waache wao. Kwani corona mbona hatujachangia? Wao mpaka leo inawaua, sisi huku tunaendelea kupiga ngunga tu, tumekaa sawa sawa. Mpigie rais wetu John Pombe Magufuli makofi na vigelegele kwa sababu amefanya kitu cha kutikisa ulimwengu katika jina la Yesu. Rais alizidi wachungaji wengi waliishia uvunguni. Lakini rais akasema pigeni injili. Hapo tu. Pigeni injili, na sisi hapa tukuahirisha ibada. Mbona mkuchangia nao? Mbona leo umetoka nyumbani? Baki kule ukajiroki kama wao. Kama unaiga kuvaa, iga na corona sasa uone. Nini? Eti, kanisa lile wanachelewa kutoka. Unataka kwenda wapi Jumapili? Unataka kwenda wapi? Sio siku ya kwenda kusalimia shangazi yako, sio siku na watu wa dunia wamewasha wakamata ulokole. Siku ya kuonana vyama wanaweka Jumapili tu. Kwani wasiweke Jumamosi? Kwani wasiweke Jumatatu? Na wewe pengine mwenyekiti ndio ulisuggest. Unajua mimi mwenyekiti, Jumapili tunapumzika. Hatupumziki, tunakuja kanisani. What? Wewe unazidi serikali ambayo imetoa uchaguzi Jumapili karudisha juma ngapi? Jumatano. Wewe unaizidi akili. Chama chako kinazidi serikali akili. Unajua mchungaji anasema tu ndio, mimi ndo mwalimu wako, ndo nakueleza kwamba unakosea. Acha kujifariji, unakosea. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Biblia inasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengineyo utazidishiwa. Umeng'ang'ana mazidisho, umeacha kanuni ya kupeleka kwenye kufanikiwa. Maana mazidisho. Na walokole wasikii. Akishang'ang'ania kitu ameng'ang'ania, na anataka wa convince na watu wengine waamini anachokiamini, wakati ni makosa. Shangaa Jumapili eti ndo anaenda dukani. Una akili wewe? Hivi ukifaa kufanya hivi, kuchukua kitu kile unampa mteja afu mkono kakatalia huku. Ukishuka huko hivi. Jamani, mniitie Pastor Phillipo siji. Jiombee. Unaleta unaeti ni mjanja, eti kutafuta tafuta hivyo viera vimekupa ujanja, kushika vya 10 10 20 basi vimekupa kiburi, umekuwa mjanja mjanja. Nitakuja tu mchungaji, nitakuja. Na unajua mchungaji hali ni ngumu. Kila mtu hali ni ngumu, lakini kwa Mungu sio ngumu. Sisi tunakuja tu kuabudu. Mwingine anatembea kwa miguu. Kulikuwa na mama tuko kule kwa neema, wanatoka Bugarika kule, wengine wanatoka Igogo kwa miguu, wanaenda kule Kiloleli kwa miguu na wanarudi kwa miguu. Anajifanya eti ni wa kisasa sana. Unamdekea nani? Kaa nyumbani, msikilize TB Joshua, ukimaliza lala. Lakini iko siku utawahitaji watu, na ndio utajua ulipanda nini kwa watu. Fanya tu shortcut. Sasa walokole wengi shortcut ndio wanazijua sana kuliko one way. Shortcut. Juzi juzi hapa nikamkuta mtu sehemu fulani, yeye hakuniona. Mimi nikaa nimekaa sehemu fulani, anapiga msosi wakati sisi tumefunga. Na leo umekuja hapa kanisani na kuhifadhi tu. Sasa mimi nikajiuliza, huyu Kweli hatatoka. Sasa sisemi watu wote wanaweza kufunga, wengine wana sababu zao za muhimu. Mwingine ni mjamzito, yaani akisimama anaanguka, kwa hiyo hawezi kufunga. Mungu anamsikiza. Mwingine ana dozi, mwingine ndio kweli ana madonda ya tumbo kweli ya kweli kweli, mengine ya uongo, mengine ya kweli. Kama na sababu anaweza kumwambia Mungu akaisikia, haina shida. Mimi nashinda mtu ambaye ni kiburi tu, yani ni kiburi tu, yani yupo yupo tu, yani yeye aje kanisani kufanya nini? Hela anayo ya kula. Kwani tunakuja kanisani kupewa hela? Yaani tunakuja wote hawa hapa hatuna hela ya kula kwa maana hiyo. Ila wewe mwenye hela ya kula ndio huwezi kuja kuomba. Gari unalo, ukitaka kuingia kwenye gari unaingia tu. Hivi kama una gari ukiwasha sharp ukanyosha mguu ukakataa kunyoka. Au uko njiani barabarani rafu mguu umekataa kwenda kwenye nini? Kwenye seta ya mafuta umekataa. Unafanyaje? Kwanza utagonga watu. Yaani Mungu huyu ni wa kubembeleza. Yaani sijui, acha unavyobembeleza mume wako, acha hivyo. Mungu huyu amekupa akili. Kwa nini hujaamka asubuhi ukaenda kufagia uwanja huko uchi? Yaani watu wanapita, jamani jamani jamani. Lakini umegundua kuna nguo wapi, umechukua nguo zako umevaa, umekuja akili iko nini? Sawa sawa. Hilo tu unamshukuru Mungu. Ulishazaa mtoto taira wewe? Ulishamzaa mtoto taira? Jamani. Donda zinatoka. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano. Iko hivyo. Lakini wewe watoto wako wote una watoto 12 kama mitume wa Yesu, lakini bado wote ni wazima. Mitume 12 wote ni wazima. Kwa nini usimwambie Mungu asante, haleluya Jehova, ninakutukuza kwa sababu watoto wangu wako sawa sawa, wameanza darasa la kwanza, la pili, la saba, form 1, form 4, wako sawa sawa. Hata kama hajapata division 1, maadamu iko sawa sawa, mwambie Mungu asante hata kwa hilo. We, kuna watu wana shida humu duniani. Wana shida. Wewe una watoto, alafu Mungu amekupa mwili mzuri, mnalingana na watoto, anakuwa mtu na mdogo wake. Kama mimi na Baraka sasa hivi ni mtu na mdogo wake. Wakati mwingine namwambia twende tukapige story mtumishi, tunaenda tunapiga story huko. Tunaenda tukapiga story. Unaona uzuri wa kuokoka. Yaani unakosaje cha kumshukuru Mungu? Yaani mimi hata kama nimemaliza tu form 4, hata kama nimepata F, hata risiti huko mbele ya safari, akili ziko sawa sawa. Baba mimi niko sawa. Tuendelee na maisha. Sasa nitafanyaje? Lakini kuna mtu mwingine nimeona kwenye Facebook, mtu mwingine amezaa watoto si ni nyani wale si vitu gani, hawaeleweki. Hivi kweli ungekuwa wewe ungejisikiaje? Unapiga wanne wote kama nyani. Wakizunguka meza. Hivi kweli Mungu yupo? Hawa watu walitokaje tumboni mwangu? Si umeshawaona wale? Na unaona sijui wakai vizuri na watu, wao wanakimbiaga watu tu wale. Lakini wewe wa kwako wako vizuri. Yaani wana afya nzuri. Wako, yani sijui niseme nini. Wako, kwa nini usipige magoti useme Mungu mimi nakushukuru? Umezalia karibu karibu dabo dabo watatu, miaka mitatu na watatu, mpaka malaika wa ulinzi akasema Mungu nipe ulinzi mwingine maana nime dabo dabo watatu, miaka mitatu na watatu. Utatu mkamilifu. Malaika mlinzi akamwambia Jehova kwamba niongezee mwingine maana ulinzi ni mkubwa hapa.
Wote wanalingana saizi moja. Hakuna wa form 1, hakuna wala kwanza. Wa form 1 kama wala kwanza, wala kwanza kama form 1. Sasa naomba ulinzi. Lakini wametokamo wako salama. Wakati unabeba mimba ukajifungua miezi mitatu ya pili ukawa kama ndevile, lakini Mungu akakutoamo ukamzana huyo, watoto wako wanakuwa. Kwa nini usipate muda wa kumwambia Mungu asante kwa sababu umeni? Huo ndio Pentekoste. Acha Pentekoste wa leo, watu wanapenda tu mambo ya raha, mambo ya dhambi dhambi, eti ndio Pentekoste. Never. Huo sio Pentekoste original, ni Pentekoste fake, ni branch ya ibilisi imejiotesha kwenye mwili wa Kristo, na wanahitaji watu wenye macho ya kiroho kucrush hiyo hari. Tusiharibie kazi. Tunahubiri, unaangalia muda, si uende. Uende unakotaka kwenda. Una point na wara, nenda. Tumie message tu, kwa sababu watu wengine huko mnacheza na simu wakati sisi tuko kwenye ibada. Mwambie mchungaji naye leo kakumalia hapo kwenye uzinzi, nisubiri kidogo. Chu, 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 chu. Lakini wangapi wanataka kanisa letu libadilike? Hayo nayo yasema tuyatoe yote. Alafu tuanze nini? Moja. Anza kumtafuta Mungu wewe mwenyewe binafsi. Kwenye nyumba yako omba, kwenye nyumba yako weka madhabahu. Mliojenga nyumba hakikisha ukijenga nyumba yako weka chumba cha madhabahu, weka meza, weka Biblia, weka TV, weka kapeti, weka kiti chako kama ofisi. Unatoka shule kama ni mwalimu, unatoka kama ni nesi na nini, unaoga, unamaliza kuoga, unasikia ndani unataka kuongea na Mungu wako, unamwambia mister kwamba nisubiri dakika kama 15 naingia kwenye madhabahu ya Jehova. Unafunga mlango, unalia mbele ya madhabahu. Unasikia? Unajenga nyumba tu, unakumbuka kuweka choo peke yake. Weka madhabahu ya Jehova. Kuna wakati wa mama watakuijia wa jirani, usiwaweke sebleni. Kuna mambo ya secret wapeleke kwenye nini? Kwenye madhabahu ya Jehova. Maana ilibarikiwa na mchungaji wako alikuja kuibariki. Ambia kaa hapa. Yaani mumkumbukage Mungu kabisa. Weka madhabahu kwenye nyumba yako. Yakikusibu wewe mwenyewe ingia huko. Wana wa Israeli wakaenda sema wakamwambia Mungu, yakitujia mabaya tutaenda wapi? Alisema wapi? Mlima wa makimbilio, tutaenda pale. Weka mlima wa makimbilio kwenye nyumba yako, madhabahu. Weka kakapeti kazuri. Na ikiwezekana kama uko vizuri, fanya self container, weka na choo na bafu. Unasema nataka kumtafuta Mungu siku 4, siku 3. Naambia mister, niko humu ndani. Naomba mtu asini gas. Funga mlango, ingia ndani, mtafute Mungu. Yaani kuna raha. Kuna mhubiri mmoja alikwenda kuhubiri India kutoka nchi za nje. Mara ya kwanza ameandaa mkutano kwa gharama kubwa, hawakutokea watu. Na Mungu ndiye alimwambia. Yule mhubiri akalalamika, akalalamika, amepoteza. Mungu akamwambia rudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akamwambia ingia. Alikuwa ameandaa sehemu ya madhabahu, ingia huko, funga mlango. Alafu akamwambia funga mlango, afu funguo pitisha ndani umpe mwanamke. Hakuna kutoka mpaka nimesema na wewe. Akatile sauti, akamtafuta Mungu, akaomba, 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 akaomba. Ni kitabu fulani hivi. Anakuambia siku ilipofika siku karibia siku 40, Mungu akasema naye kitu. Akamwambia nenda India, rudi pale pale kwenye ule mkutano ulikuwa umeandaliwa, umeweka na kamba na nini, kuna kitu nitafanya cha tofauti. Akafungua, akaoga, akachukua begi lake akaenda India. Mkutano ulifurika, haujawahi kutokea. Nguvu ya Mungu ilitembea, aliwafungua viwete, aliwafungua viziwi, mabubu, umesikia, vipofu. Wakaja watu wa dini nyingine kulaumu. Walipokuja kulaumu, akamwambia mimi namhubiri Kristo. Kama Mungu wenu ana majibu, mlete mtu yoyote, mkimwombea akipona mimi nakuwa wa kwenu. Wala hawanaga hicho kitu, wakashindwa. Mungu alimtumia katika kiwango cha pekee. Lakini nini alichokifanya baada ya kutoka kwa, alimwambia ingia kwenye madhabahu yako, funga mlango. Unapojenga nyumba ya kwako, weka madhabahu, kachumba tu kadogo, Katengeneze kakae vizuri, weka humo vitabu vyako vya Mungu, si ndio? Weka vitabu vyako vya Mungu, weka Biblia zako zote za Kiingereza, za Kiswahili, za nini, makamsi, makomentari, manini, weka tu mle. Sababu kuna wakati utahitaji kustudy, kuna wakati tutaanza kuandika vitabu, utahitaji kuandika vitabu, unafanya ma research, kwa sababu injili ya watu haifanani na watu wengine, na tutaibadilisha mpaka Yesu atakaporudi. Itakaa straight mpaka Yesu atakaporudi. Kama ni mchungaji wetu akitoka kwenye mstari, namwambia mchungaji, hapana, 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 rudi, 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 rudi kwenye madhabahu. Umetoka kwenye madhabahu tayari, rudi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu maarifa yanaweza yakaharibu kila kitu, lakini pia maarifa yanaweza yakatengeneza akili ya mtu. Kwa hiyo hebu turudi kwenye Pentecoste original uliotokea siku ya 50 wakati Yesu amepaa kwenda kwa Baba. Ile ahadi tukikamata, Roho Mtakatifu akiwa sehemu ya maisha yetu, tunashinda vita kwa urahisi na kwa wepesi. Naomba usimame. Karibu praise.